Habari mwana Kuku Chapchap. Leo ningependa tumwangalie na kumdadavua kuku aina ya kuchi, kwa nini ni ghali, na wewe kama mfugaji au wewe kama mtu ambaye unahitaji kuingia katika sekta ya kumfuga kuku aina hii, ni nini uzingatie, ni nini ufuate ili kuweza kumfuga kuku aina hii. Kabla ya yote, kama bado hujasubscribe katika channel yetu ya Kuku Chapchap, basi ningependa uchukue sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Gharama ya kuchi ipo juu ni kutokana na upekee wa hiyo mbegu. Kuna aina nyingi za kuchi ambazo zinajulikana mpaka sasa, licha maumbile yao kutofautika hasa kwa midomo yao. Kutokana na ongezeko la maswali mengi ya wadau wengi juu ya ufugaji wa kuku aina hii, tumeona ni vyema tukaweka mkanganyiko huo vyema kabisa kuweza kuwasaidia wafugaji na wanunuaji wa vifaranga au kuku wa aina hii. Kuchi wana manyoya machache mwilini, hasa kifuani. Wana midomo mifupi na panga au vilemba vyao ni vidogo. Majogoo huwa na wastani wa uzito wa kilo 3.5 na mateteo huwa na wastani wa kilo 2, na kwa mayai ya kuchi huwa na wastani wa uzito wa gramu 45. Kuku aina ya kuchi ni moja ya kuku ambao wanauzwa ghali kidogo. Kwa kuku mmoja unaweza kununua shilingi 200,000 mpaka milioni 1 au zaidi kwa kuku mmoja. Pamoja na kuku wao kuonekana kama kuku wa kawaida tu, lakini si kama kuku wale ambao tumeshawazoea au kuku ambao tunawafahamu sisi. Ni kuku wakubwa kwa umbo kwanza, afu pili warefu na wenye kusimama mgongo ukiwa wima. Kuna kuchi wale wenye midomo ya kama kuku wa kawaida. Hawa mara nyingi wenzetu huwa wanawapiganisha kwenye makasino au kwenye kumbi za starehe. Kuchi wale wenye midomo mifupi hawa wametofautiana kutokana na midomo yao kuwa midogo, na mbegu hii huwa ni kivutio na pambo la mfugaji. Pia kuna aina hii ya kuchi ambao wanaitwa mdomo pini au mdomo kasuku. Hawa wametofautiana midomo mifupi kwa kuwa midomo yao imekunjika kwa mbele kama kasuku. Mbegu hii ni ghali zaidi kulingana na mbegu nilizozitaja hapo awali. Hii ni kutokana na upekee na uadimu wa huyu kuku. Tuje kwenye asili ya kuku aina ya kuchi. Kuku hawa asili yao kwa hapa Tanzania ni kutoka huko mikoani, mfano Singida, Tabora, Mwanza na sehemu nyingine. Kuna kipindi wafugaji wa Zanzibar walionunua sana hawa kuku na kuwaongezea thamani kwa kuchukua kuku kutoka nje ya bara la Afrika, mfano India, Pakistani na sehemu nyingine, ili kutengeneza sifa za hawa kuku, mfano shingo ndefu sana, mdomo kuwa wazi, kichwa kinene kama kobra, mikia pamoja na miili yao kuwa mikubwa. Upatikanaji wa mayai kwa kesi ya mayai huwa ni kitu cha kubahatisha sana. Hii ni kutokana na kwamba huenda yai lisiwe na mbegu, yani fertility, au kukaa muda mrefu kiasi kwamba linapoteza ule ubora wa kutotoleshwa. Na bei ya mara nyingi hutofautiana kutokana na aina ya kuchi. Kwa kuchi mdomo mrefu ni kuanzia 5,000 kwa yai moja, mdomo mfupi kuanzia shilingi 10,000 kwa yai moja, na mdomo pini au mdomo kasuku ni kuanzia 25,000 kwa yai moja. Kwa mwanzo unaweza kununua mayai sawa rahisi, na ni vizuri zaidi ukanunua kifaranga ili uwe na uhakika kwa kile ulichokichukua. Pia bei zinapanda kulingana na ubora wa kuku. Bei ya vifaranga baada ya kuachizwa na mama zao kwa muda wa mwezi mmoja unaweza kukinunua kwa gharama ya shilingi 75,000 kwa kifaranga kimoja. Hii ni kwa aina ya kifaranga cha kuku aina ya mdomo pini au mdomo kasuku, ndo unaweza kununua kwa bei hiyo. Na kwa wale wengine wa midomo wa kawaida tu gharama zao ni kuanzia shilingi 10,000, na wale wenye midomo mifupi gharama yao ni kuanzia shilingi 20,000. Na hii ni pure kuchi, sio kama labda tetea amechanganya na jogoo wa kuku wa kienyeji au kuku aina nyingine. Hapana, hii ni pure kuchi ndio wanauzwa kwa bei hiyo. Pia bei zinapanda kulingana na ubora wa kuku. Kama nilivyokwisha kueleza hapo awali, asili ya hawa kuku ni kutoka huko nchini India pamoja na Pakistani, ila walipokuwa hawana uelewa huo ndio waliwauza kwa wingi sana, na kwa sasa watu wa huko nje kuja Zanzibar ndiko wanakochukua hawa kuku. Kama mnavyomuona jogoo hapo, nakumbuka aliuzwa shilingi milioni 1 kati kwenye moja ya mnada, na mpaka sasa naambiwa ndo mbegu bora ya jogoo au mbegu bora ya kuchi ambayo tunayo hapa Tanzania. Wengi hubisha na kuona kama ni uongo kwa kuchi hawezi kuuzwa kiasi hicho cha pesa, na mbegu ya aina hii ya kuchi ndio inayoleta changamoto au sintofahamu pale inapotajwa bei yake sokoni. Ila ukiwa na uhitaji wa mbegu hii ya kuchi, basi hutaona hasara kutoa hicho kiasi cha pesa ambacho kimetajwa. Kwa vifaranga vyake huanza kiasi cha shilingi 50,000 kuanzia siku ya kwanza hadi wiki ya tatu, na wakifika mwezi mmoja unaweza kuwapata kwa gharama ya shilingi 75,000 mpaka 160,000 kwa kifaranga kimoja. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kupokea taarifa ya masomo yajayo.